Naam, asante sana kwa kuichagua Sport Click ya SSTVTZ. Bana, mara baada ya kumalizana na wakusanya kodi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya TRA Kilimanjaro katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam kwa maana ya kombe la FA, mchezo uliopigwa katika dimba la Chamazi siku ya jana. Concentration ya Simba ni kuelekea tarehe 1 kwa maana ya Jumamosi hii, weekend hii, katika mechi yake ya mwisho, mechi ya raundi ya 6 ya klabu bingwa barani Afrika au wa kuhitimisha hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na ni mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao tayari wapo mjini, wapo Dar es Salaam kwa hivi sasa, wapo Tanzania kuangalia jinsi gani wanakwenda kumalizana na Simba. Bana, huu ni mchezo ambao kimsingi unaangaliwa kwa jicho la tofauti kabisa na mashabiki, viongozi pamoja na wanachama wa klabu ya Simba, kwa sababu huu ndio mchezo ambao umebeba hatima yao kuelekea robo fainali yao ya 5 kama watafanikiwa kufuzu robo fainali. Na ushindi ndio kitu pekee ambacho wanakihitaji Simba ili waweze kufuzu hatua hiyo ya robo fainali na kuendelea kuisafisha njia yao, kuendelea kuandika rekodi zao kivyao vyao. Bana, kuna kitu tofauti kidogo kimetokea kwa hivi sasa kuelekea mchezo huu. Ikumbuke tu kwa klabu ya Simba kumekuwa hakuna utamaduni wa kucheza mchezo katikati ya wiki kuelekea kwenye mchezo wao wa maamuzi, hususan inapokuja michuano hii mikubwa kabisa ya klabu bingwa, lakini pia hata wakati ule wakicheza kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, Simba walikuwa wanatumia zaidi ya siku 5 mpaka wiki kujiandaa kwa ajili ya mchezo ambao unakuwa unapigwa weekend. Tu kadri mchezaji anavyocheza michezo mingi zaidi ndio experience yake inazidi kukua, lakini pia anazidi kuwa na uwezo mkubwa zaidi kuelekea michezo inayofuata, kwa maana ya kupata ile mechi fitness. Bana, Jwaneng wapo na kimsingi ni timu ambayo imeonekana kuonesha utulivu kuelekea mchezo huu, ingawaje na wenyewe wamekuwa na majibu kadhaa kutokana na comment vijembe vinavyopigwa dhidi yao. Bana, ikumbuke tu Simba wametoa slogan yao kuelekea mchezo huu ambao wanauita vita ya kisasi, mchezo ambao ya habari na mawasiliano ya Simba Sports Club. Mgeni rasmi wa mchezo huu ni Enoch Inonga na mchezo ukiitwa vita ya kisasi. Lakini bana, wenyewe Jwaneng wamejibu mapigo wenyewe wakisema let them come, kwa maana wache waje kwenye uwanja wa vita, afu then mshindi au mwanaume ataonekana mara baada ya dakika 90. Bana, nikukumbushe tu mechi ya Jwaneng Galaxy sio mechi ya kuichukulia poa kwa Simba, ndio maana kuna uzito tofauti ni kama unaonekana. Kwanza kabisa ikiwa ni mechi ya maamuzi, lakini pia ikumbukwe Jwaneng Galaxy alimsimamisha Simba Oktoba 24 mwaka 2021 kuelekea hatua ya makundi, tena kwa kichapo kizito cha goli 3-1 hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo Simba hawatakiwi kuchukulia hii mechi kimasiara kabisa. Na Jwaneng ingawaje anaonekana ndio timu dhaifu zaidi katika kundi hili kwa sababu mpaka hivi sasa alishinda mchezo mmoja tu na ni mchezo dhidi ya Wydad Athletic Club, na then akatoa sare dhidi ya Simba, na sare yake dhidi ya Simba ndio mechi pekee aliyopata matokeo mazuri akiwa uwanja wa nyumbani. Alikubali kichapo cha goli 3 kutoka kwa ASEC Mimosas akiwa nyumbani, lakini pia kafungwa goli 1-0 na Wydad Athletic Club akiwa nyumbani. Hii ni timu ambayo mpaka sasa inaonekana haina organization kiuchezaji, huenda ikawa ni ugeni wa mashindano, lakini pia quality au level ya quality level ya player walionao katika kikosi chao, wengi wakiwa ni wageni katika michuano, lakini wengi wakionekana viwango vyao ni vya kawaida kushindana na timu nyingine. Hivyo credit zitakwenda kwa ile timu ambayo itafanya vizuri ndani ya dakika 90. Lakini bana, kwa upande wa Wydad Athletic Club wenyewe wanaamini Simba anakwenda kuangusha alama. Jwaneng Galaxy ana uwezo wa kupata sare au kumfunga Simba, hivyo kuizuia Simba kwenda robo finali, na hatimaye Wydad Athletic Club ambayo ni wana fainali wa msimu uliopita au washindi wa pili wa msimu uliopita wa michuano hii ya CAF Champions League ambao walikutana katika fainali dhidi ya Al Ahly na kupoteza. Ni timu ambayo imeonekana kuteteleka kwa hivi sasa au kushuka kiwango, lakini wakiamini mchezo huu utakwenda kuwapa nafasi wao fuzu kwenda hatua ya robo fainali. Bana, Simba wanaamini hatua ya robo fainali ndio sehemu stahiki za kwao.
Kufika au inaweza ikawa kikomo kwao na sio vinginevyo, lakini Wydad wanaamini Simba anakwenda kupoteza na wenyewe kwenda hatua ya robo finali na hatimaye kuendelea na mashindano. Bana, usisahau kusubscribe our YouTube channel, sisi tutaendelea kukupa update kuelekea michezo yote weekend hii.